Na sasa tuzamie masuala ya afya ambapo serikali ya kitaifa itashirikiana na serikali za kaunti katika kubadilisha huduma za afya nchini. Rais William Ruto amesema kuwa serikali ya kitaifa itaunga mkono vitengo vilivyogatuliwa katika kuvipa vituo vya afya vifaa vinavyohitajika. Kulingana na rais, serikali kupitia bunge itaanzisha hazina ya uboreshaji wa vituo vya afya ambayo itahakikisha rasilimali zinazotengwa kwa ajili ya matibabu hazielekezwi kwenye programu nyingine. Akizungumza hii leo katika ufunguzi wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kerugoya Level 5 katika kaunti ya Kirinyaga, alisema kuwa serikali ya kitaifa na kaunti zitakubaliana kuunda baraza ushauri la rasilimali watu la Kenya litakaloshughulikia mizozo kati ya serikali na wafanyikazi wa afya. Kwa upande wake, waziri wa afya Susan Nakhumicha alisema serikali imejitolea kusaidia kaunti ili kutoa huduma bora za afya haswa kupitia rasilimali watu.
Tutapanga mambo ya equipment ya mahospitali zetu pamoja na tutasaidia kama national government. Hospitali nzuri imejengwa kama hii na zile zingine, Anne Waiguru amesema tutawasaidia kuhakikisha ya kwamba kuna vifaa ili hiyo mijengo iwe ya maana kwa wale wanaotafuta matibabu. We have agreed with the county governments we are going to assist as the national government in the equipment of all our hospitals in a manner that will make these health facilities deliver health better.
Kerugoya County and Referral Hospital Complex is a culmination of a purpose-filled, tireless journey that we commenced in 2019 with the aim of delivering the best healthcare services to our people. Your Excellency, I wish to thank the national government most profoundly for the support accorded to us through capacity of implementation of this project.
I want to assure the people of Kenya that the health function will be better managed, has been better managed by our counties. That is how it's going to be going forward. Sisi tunaunga mkono, mimi ninaunga mkono, serikali ya Kenya inaunga mkono kazi inayofanyika katika counties.